Jijo, what's popping on? It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania. Bana, get you know kwamba star Bongo Movie nchini Bibie Kajala Frida Masanja ameweza kuwasanua mashabiki zake na kusema kwamba sasa ni muda sahihi wa kumtafutia Bibie Paula mdogo wake na hatotumia tena dawa za kuzuia mimba ambazo zinafahamika kama P2. Kupitia kwenye Insta story yake Kajala ameweza kuandika, "I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wako dada Pau. Hakuna kutumia P2 tena, I'm ready to be a mother again." Hivyo ndo ambavyo bibie Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake ameweza kutusanua hivyo kwamba yuko njiani kumtafutia Paula mdogo wake. So ukiangalia vizuri posti hii ya Insta story kidesign fulani hivi imekaa kama kiutani, japokuwa haijaeleweka kwamba Kajala kaandika hivyo kwa kudhamiria au kaandika tu kutingisha upande wa pili kwa alikuwa ex wake Harmonize. Maana sasa hivi story inayoendelea kumuhusu Harmonize ni kuhusishwa kutoka kimapenzi na bibie Feza Kessy. So kidesign fulani hivi kama Kajala huenda akawa ametumia style hii ya kuandika kwamba anamtafutia Paula mdogo wake kama kumtia wivu fulani hivi Harmonize, ili aone kwamba we kama umeamua kumove on na mimi nimeamua kumove on kipande hiki. Je,unahisi Kajala atakuwa ameandika kumuumiza roho Harmonize au anamaanisha kile ambacho amekimwandikia? Na unafikiri pia ni kwa nini basi alivyokuwa na Harmonize alikuwa anatumia P2 kama ambavyo yeye amesema kwenye taarifa hiyo kwamba hakuna kutumia P2 tena and I'm ready to be a mother, kwamba kipindi akiwa na Harmonize alikuwa anatumia P2. So unaweza kusogea kwenye comment hapo alafu kaniandikia maoni yako kuhusiana na story hii. It's a boy Jumbo all the way from Northern Region, all the way from QTV Tanzania, toto la kipara lenye mbwembwe na nyodo. Nikusihi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Utakometisha ile kinoma noma. Until next time, bye bye.